Sisi ndugu zake, mimi na madiwani wangu na mbunge wangu tumeshaweka mikakati yote ya kuelekea 2020. Hata angeshinda nani kwenye jiji hili, wananchi wa Arusha, hamtajuta kuchagua CHADEMA 2020. 2020 kwenye roundabout zote, na hii ni ahadi natoa. Nataka niweke kwenye skrini ya Florida, hii skrini ya Florida, na nimeweka mimi, CCM anajua. Wanang'aka hapo wanakaa na makijani yao wanaangalia TV. Wacheni TV iko siku taweka ushuru mlipie. Sio mna shida hapo kila siku. Sasa naangalia Weso, sio naangalia Triple A chini. Mimi niweke kitu kwenye mji hapo wenye CCM wanaenda na nguo zao ndio wanakaa pale usiku mzima wanaangalia. Hawana TV nyumbani au mangamuzi yamezimwa. 2020 kampeni yangu kama meya na CHADEMA, skrini zote tunaweka kazi tulizofanya. Florida tutakuwa na skrini ya kazi ya jiji. Ukienda Impala, ukienda roundabout ya Paya, ukienda roundabout ya hapa nani hapo Fresco hapo Five Star, kila mahali TFA, Shoprite, kwenye maskrini, kwenye manyumba magorofa, naweka skrini yote. Kazi ya meya 2015, 2020, sekta ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta si ya nini, sekta ya mikopo, si na nini. Alafu ma CCM na nyinyi mje na ilani, wekeni rangi yenu ya kijani kama inasoma kwenye screen. Ipo kwenye sekta ya elimu. Kama kuna halmashauri Arusha Tanzania hii, na ma CCM wanajua, katika meya rais alikuja hapa, rais aliniita mimi sio meya wa CHADEMA wa CCM, mimi ni diwani wa CHADEMA Sokoni. Hapo hata naambia meya mbona unapeleka sana lami huko chini? Au mlitaka nipeleke wapi? Nimeleta Carolina amekimbia, mlitaka nisipeleke kwetu tena? Ah, si mmeleta lami hapa. Sasa hivi napeleka kule sasa, kule ambapo hawahami wanaume. Wanaume wanafanya kitchen party. Eh? Hivi jamani wanaume tunafanya kitchen party. Sekta ya elimu. Alafu ma CCM wanaiga kwetu, jamani ni raha. Nipigeni makofi, yaani hii ni raha kweli, yaani ni raha. Mimi nilipoingia nimeweka mfumo wa umeme kwenye hospitali zote, kwenye vyanzo vyote vya mapato. Mimi ndio nilianzisha mfumo wa elektroniki ya mapato kabla ya TRA. CCM anakuja kuiga. Leo kwenye sekta ya elimu, mimi kazi niliyobaki nayo kwenye sekta ya elimu ni kuhakikisha ratio ya watoto madarasani inayokubalika kimataifa. Ndio kazi niliyobaki nayo mpaka 2020. Nataka 2020 kama nilivyoanza, kila mwaka naongeza madarasa 105 kila mwaka kwa fedha za ndani. Nawashukuru machinga, nyie mjipigie makofi, nyie ndio mnalipa ushuru kubwa hapa mjini. Mpaka sasa hivi serikali kuu imeleta asilimia 22 tu ya ruzuku. Wakija hapo eti ilani, ilani, ilani ipi nyie? Ilani ipi nyie? CCM hamuoni aibu? Mnakalia ilani chumbani. Leteni basi hapa nisome. Ilani ya CCM ilitungwa Dar es Salaam na akina Nape. Kwanza waliotunga ilani ya CCM hawapo kwenye CCM. January Makamba aliyetunga ilani hayuko, Kikwete aliyetunga ilani hayupo, Nape hayupo, Kinana hayuko. Nyie mnakaa na fotokopi alafu mnasema ilani nyie. Wagombeni hawana haya, wagombeni na CCM. Ilani imetungwa Dar es Salaam, inajua Kaloleni. Ilani imetungwa na Nape na Kinana Dar es Salaam, inajua kwa mambo. Ilani imetungwa Dar es Salaam, inajua Mshono, inajua Kenya, inajua Makeme, inajua Sokoni, inajua Sinoni. Ilani, ilani, ilani ipi nyie mnaijua hata? Mimi Mkatoliki. Sisi Wakatoliki hatuna tabia ya kusoma Biblia sana. Lakini unakuja na ilani ambayo muitumii. Ilani ya CCM ilikuwepo kwenye hizi barabara hizi, inajua uchochoro hapa wa Preston. Leo rais mwenyewe anasema Tanzania mpya, serikali ya Magufuli, CCM ya Magufuli. Alafu watu wanajiita eti CCM naunga mkono. Ipi? Kweli mzoa nukta jamani. Nyie hebu nyosheni mkono hata Kaloleni kama mko hapo. Hivi Nani amjua Magufuli? Sema basi, semeni ukweli. Yaani mimi na mzee Anuka nani akaaga na Magufuli akija Arusha? Nani akaa naye Stedu? Ni polisi rekodi vizuri. Mimi ndo na simu ya rais hapa. Hata nikipiga hapa sasa hivi atanipokeza kwenye mkutano. Au nipige sasa hivi mjue. Rais anakuja kila anapokelewa na meya. Na kwa naye Ikulu, naeleza kazi ya jiji. Anakwambia meya, hongera, kazi nzuri. Wewe ni mchapa kazi. Hamjui hata mzee Anuka maskini. Ule ni kama ng'ombe amepeleka pale kwa mromba akakosa soko, alafu unamrudisha na kamba ile ile. Kama kweli mzee Anuka hajui hata sura, hajawahi kumshika Magufuli mkono hivi. Kila chama kilikuja 2015. Alikuja Magufuli, amekuja Lowassa. Kwenye ngazi ya taifa ameshinda Magufuli, sina shida naye. Kwenye ngazi ya jiji tumeshinda sisi. CCM alishinda kata moja tu ya kati, kata 25, 24 tumeshinda sisi. Viti maalum 9, wabunge viti maalum na mbunge wa jimbo tuko 35. Kilichotuleta leo jukwaani tunarudia uchaguzi ni wivu tu wa CCM, ni wivu tu kwamba kwa nini meya ana madiwani 35? Kwa nini Lema ana halmashauri ana meya bora? CCM mna wivu tu. Bwana CCM mnamiliki Stedu, mimi siwaonee wivu. Bwana CCM mna jengo limeota kutu, siwaonee wivu. Bwana CCM mna ghorofa hapa, siwaonee wivu. Mnanionea wivu kwa sababu nawekea lami. Bwana mimi sijaona wivu, bwana nimeunganishia mpaka nyumba yenu. Toboeni na hapo niwekee hapo kwenye uchochoro kwenda ofisini kwenu. Kilichotuleta leo kwenye uchaguzi ni wivu tu wa akina Polepole. Wala sina shida na rais Magufuli ameshindana na Lowassa, watajuana huko. Mimi nimeshindana na madiwani wa CCM, tumewapiga chini, tumemwangusha Monaban. Monaban amenyamaza, amerudi kanisani. Polepole Kierero unakuja hapo unanunua madiwani, unaona wivu tu. Hakuna madiwani anakimbia anasema mimi amshindwa kunitumia, walafu Polepole anakutumia vizuri. Kwa nini tunasema CCM haipo? Hapo kwa sababu mna diwani moja. Hawa waliopo mwarubuni tu. Leo wananchi wa Arusha niwaambieni kitu. Hata CCM ingeshinda hizi kata zote hizi. Madiwani tumebaki 29. CCM leo Arusha mngeshinda, na wote mnamsikia hapo CCM. Mngeshinda yote hizi kata ambazo tunagombea Arusha. Mnako 7. Sisi tumebaki 29. Tabaki kwa meya. Mtaendelea kusugua makanyagio yenu, mtaendelea kusugua huko. Mtaendelea kukalia halmashauri ya jiji mpaka 2020. Leo atabaki kwa mbunge hapa. Tutawaonyesha kazi ambayo kusahau. Miaka 53 ya Chama cha Mapinduzi, walikuwa na meya, walikuwa na madiwani, walikuwa na wabunge, walikuwa na mawaziri. Rais alikuwa kwao. Tunaanza Nyerere,